Huwezi mlinganisha na Willy Paul. Pia mtoto wa Diamond ako juu hata kuliko Willy Paul. Je, waona ni kweli? Watanzania wanasema hivyo.
Hiyo ni Watanzania, sio Wakenya.
Ah, sio wa Kenya.
Sasa babako kama ni mwizi na watu wanasema ni mwizi, wewe utakubali? Sasa ikiwa Diamond ni mkubwa, si ni mkubwa kule kwao? Pia sisi Willy Paul sio pia wacha kuwe pia mkubwa huku kwetu. Umesikia? Hata Willy Paul, hata kama kuangalia followers, followers sisi tutamweka kuwe na followers sisi wenyewe. Pia nataka tugroom mtu wetu. Huyu Willy Paul tumgroom pia afike penye Diamond amefika. Kwani Diamond alianza wapi?
Je, kuhusu
Swali, Diamond alianza wapi na akafika hapo?
pia Diamond alianza chini.
Na Willy Paul pia akikuja penye Diamond yuko, sisi wa Kenya tumpatie backup, kuna makosa?
Ni kwamba ukiangalia katika mapromota ambao wanaleta wasanii Kenya, wanalipa Diamond 19 million au wengine wa Kenya wanalipa pesa ya chini. Je, waweza waambiaje hao mapromota wanachukua wasanii wa nje wanalipa pesa mingi kuliko wa Kenya wenyewe?
Haya ni mambo madogo. Wewe uliona Chris Brown alilipa pesa ngapi kwa masaa?
Alipwa 90 million.
Kwa masaa?
90 minutes.
Kwa minutes. Sasa unakwambia wa Afrika bado wamelala kabisa kabisa kuliko wasanii wao ndio wa groom waende walipe kule majuu hizo mapesa, wao wanaangalia wasanii wa nje. Kama Chris Brown peke yake alilipa pesa kwa masekunde, pesa nyingi sana, kwa sababu ametoka majuu na hakuna kinyalimba hapa Chris Brown.
Sasa upande wenye wanaleta wasanii waweza waambia nini? Je, wakuze muziki wa Kenya ama waendelee kuleta wasanii wa nje?
Wakuze, kila mtu akuze muziki kwa nchi yao. Tukuze muziki sisi kwa nchi yetu, tukuze muziki kwa kila mtu akuze mwenye mtu wa muziki katika nchi yake.
Na Watanzania wenye wanalaumu wa Kenya wakiwaambia Wakenya hawana wasanii, waweza waambia nini hao Watanzania?
Bana, tuko na wasanii wakubwa kubwa. Otile Brown ako wapi?
Otile Brown ako Kenya.
Si ni Mjaluo? Si ni mkubwa? Akothee ako wapi?
Ako Kenya.
Si ni Mjaluo? Si ni msanii?
Kwani Wajaluo ndio wasanii pekee yake Kenya?
Wewe usikie na kutajia. Hata tuko na Prince Indah ni mkubwa wa Kenya, si ni Mjaluo?
Sasa umeanza mambo za Wajaluo. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao ni wa Kenya.
Ama Prince Indah sio msanii mkubwa. Wewe mnaona tu Diamond peke yake. Ama unaona Willy Paul. Hata Prince Indah sio msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa isipokuwa ni Kijaluo, lakini yule ni msanii mkubwa sana. Msanii mkubwa ambaye akiitwa mahali watu wanajaa hivi ya Prince Indah. Huyo bado haonekani, bado anaangalia tu Diamond. Bado anaangalia tu Diamond. Sasa Diamond ndio muhimu kuliko hata hao watoto Prince Indah. Tusiangalie sasa tukurumu kama Prince Indah. Pia afikie penye Diamond amefikia.
Na kuna baadhi ya wasanii ambapo wako hapa Kenya na watu binafsi ambapo walimpongeza Willy Paul. Ukiona juzi issue ya juzi ambapo huyu CS wa Mining Hassan Joho aliitwa na katika show ya Oga Obinna, alimpongeza Willy Paul na kusema kwamba mtambui Diamond, anamtambua Willy Paul kwa sababu Willy Paul ni Mkenya. Je, waweza mcongratulate Joho ama waweza mwambia nini?
Joho ako sawa. Joho ako sawa. Joho ako sawa.
Sawa na nini?
Joho sana pongeza mtu wao wa nyumbani. Joho ako sawa.
Lakini aliangalia haki ndipo ampongeze, sababu issue yenye ilikuwa hapo katika Furaha Festival ni kwamba Willy Paul alitaka kuperform kabla ya Diamond, ndio akaja akakatazwa. Nasikia kisha akakasirika, ikabidi Diamond awache kuperform arudi nyumbani. Je, waona Willy Paul ndiye alikuwa na haki ama Diamond ndiye alikuwa na haki?
Bwana, wacha nikwambie, usiniulize maswali mengi. Sisi tuko na Willy Paul nyuma wa Willy Paul bwana. Hiyo story tukate, tuko nyuma Willy Paul. Wewe utasifu wasanii wa nje ama utasifu msanii wa kwenu? Hata kama juu kuimba ni huyo wa kwenu. Sisi tuko nyuma Willy Paul. Na Willy Paul yuko sawa, na sasa ndiye atakuwa msanii mkubwa na ataenda Amerika, aende nchi zingine kama Dubai, akuwe msanii mkubwa pia. Tukue na msanii wetu pia mkubwa ambaye anajulikana duniani. Sio kina Diamond, sijui kina Chris Brown. No. Ishi hapo
Haya, asante sana, hakuna kulala kwa interview yako.
kabisa.
Guys, nawashukuru sana na msisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Amoriti Media na Hakuna Kulala Media na King P Media. Thank you na.